Naam, asante na karibu sana kwa kuendelea kuitizama Baraka1 TV, na niko na ndugu zangu wawili hapa. Hawa ni vijana ambao wana tuseme ni watu wenye mahitaji maalum, wanahitaji uangalizi wa kipekee sana. Sasa baada ya kupata taarifa zao, na sio mara ya kwanza nakutana na GMFC, shakutana naye mara kibao kwa miaka ya nyuma, lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo, jinsi alivyokuwa ile wakati na sasa hivi amekuwa kuna tofauti sana. Kwa hiyo nikasema nije tuweze kuzungumza nao, na kila mmoja atazungumza kwa upande wake, maana kila mmoja pia ana matatizo yake na kila mmoja ana shida zake. Kwa hiyo shida ya mmoja na mwingine tutaanza. So GMFC, sawa?
Ndio.
Ya, nafikiri tutapata muda wa kuweza kuzungumza. Nimeambiwa kwamba umekwisha kuoa.
Ndio, nimekwisha kuoa kabisa.
Okay.
Na mke wangu aisha kuwa mjamzito hivi, alikuwa karibu kuzaa sasa.
Na wewe nani unaharakisha sasa hivi kwa mimi?
Ndio, basi nifanya ndugu yangu, basi ndakosa vyote.
Kuna watu ni miezi ngapi ndugu?
Bo, hivi natarajia hivi kunakosa mwezi mmoja jifungue.
Ah,
Eh, hivi anakuwa na miezi 8 kabisa. Huu mwezi wa 8 ukiisha kabisa, nafikiria mwezi wa 9, mwezi wa bebe kama hivi sasa.
hapo. Si. Okay, sawa, tutazungumza kuhusiana na hali ambayo uko unapitia, maisha ambayo uko nayo sasa hivi, na nafikiri watu ambao wako wanakuangalia sasa hivi watakuwa na wana shauku ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea kwako na unahitaji nini kwa sasa hivi. So nani tena nani
Yeah. Bali
Bale, Mr. Bale, Bale Boy, King Bale.
King. Yeah,
Huyu jamaa ni msanii tena ni mwanafunzi King Bale. Mambo sawa.
iko sawa.
Uko ndani ya Baraka1 TV. Nafikiri tutapata pia muda wa kuzungumza na King Bale. Wewe unapenda muziki na nimesikia
Yeah, napenda mziki pia hata sanaa ya uigizaji.
sana uigizaji. Ah, okay. Ushawahi kuigiza sinema ama ushawahi kufanya muziki au kuingia studio kuimba?
Sijawahi kuingia studio ila nishawahi kushuti sinema.
Kushoot sinema.
Yeah.
Nini kinazuia usiingie kwa studio kurekodi nyimbo?
Yeah. Unajua sanaa nyumbani ndo hivyo tena, tunakosa sapoti sana.
Okay.
Kisinema tunashuti kwa sababu pale tunakuwa tuko wengi, ila kimziki ni vigumu sana msanii mwenzako kuchukua na mkafanya kitu na hujawahi kufanya kwanza mwenyewe kitu.
Mwenyewe wala. Okay, sawa. Tutaongea na King Bale kwa upekee. Yaani hapa tutafanya interviews mbili, exclusive mbili, ya Jim na ya King Bale. Hii hapa ingali ya sisi wote ya muunganiko. Unaona? Sasa tunafanya ya kila mtu peke yake. Okay. Nafikiri ni sawa. B1 TV imekuja kututembelea. Tulikutana siku moja usiku hivi kama jioni jioni.
Yeah.
Nikwambia niko nakutafuta wewe na Jim. Na tukiwa tutafutane tukae chini tuzungumze. Na kuna watu pia ambao wanahitaji kuwasikiliza ili wasikie una nini ndani yako, kama kuna uwezekano wote ule ambao wanaweza kufanya juu yako wanaweza kufanya. Kwa hiyo tutazungumza mimi na wewe ili tupate mambo makubwa zaidi. So hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata kila notification, make sure kwamba una subscribe na kulike pia na comment B1 TV. Tunataka kuanza sasa hivi. Kwa hiyo tunaishia hapa kwanza kwa sasa hivi, kisha kila mmoja ngambo yake tunafanya interview na tunamaliza. So asante sana kuwa pamoja na sisi. Yeah, nafikiri ni hivyo.